Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine ya pili tunakaribisheni tena na tunaendelea mwendelezo wetu ule ule wa familia ina mengi, na tumeona hii ibada ya hija na hii ibada ya umra, kumbe subhanallah, ina alaka na ina mafungamano makubwa sana na familia zetu. Yani watu wanajifakhirisha kwa wazee wao, jamaa zao, wapendwa wao, wana familia wao wa karibu kwa wametekeleza ibada ya haji. Kwa hiyo ni msiba kusema kweli kwa family ambao kwamba uwezo wanao, lakini bado inshallah Mwenyezi Mungu hajawafikisha kuelekea Maka kuhiji. Kwa huu kusema kweli, huu ni mtihani kusema kweli. Yani mjomba wangu, baba yangu mdogo, baba mkubwa, shangazi yangu, halo yangu, nyani yangu, wote wana familia wangu ambao kwamba subhanallah, Rabbina subhanahu wa ta'ala wasaa lahum fil arzaq, Mwenyezi Mungu amewajalia kheri na baraka na amewakunjulia milango ya kheri na baraka, lakini mpaka leo bado hawajaelekea Maka kutekeleza ibada ya haji na umra. Kwa kusema kweli kidogo family inakuwa ni family ya tunasema ni family ya kusikitisha kusema kweli. Na familia zetu tunatakiwa tujifakhirishe kwa kuwa jamaa zetu, wenzetu, mababu zetu, mabibi zetu, mashangazi zetu, mahalo zetu, mababa zetu wadogo na wakubwa, wajomba zetu, watoto wa wajomba, watoto wa maami, watoto wa mahalo, watoto wa mashangazi. Family ni kubwa sana, mashallah, wamehiji. Ili ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alhajj wal umra lahuma alaqa marra matina wa qariba. Hii hija na umra ina mahusiano na mafungamano makubwa sana ya karibu kabisa na family, na ndio maana tumeileta maudhui na mada hii ya hija na umra. Watukufu na wapendwa watazamaji wetu, ikiwa mtu tayari mwanafamilia ameshanuilia, ameshakusudia, ameshalipa malipo halisi yanostahiki ya kuelekea Maka kuhiji yeye mwenyewe binafsi au kwenda kumuhijia mwanafamilia wao kwa mali zake, inapendezeshwa sana, mustahab, yustahab. Jambo hili linasunishwa, linapendezeshwa sana kwa yule ambaye kwamba tayari ameshanuilia kuelekea Maka kwa ajili ya ibada ya haji au ibada ya umra au vote viwili kwa pamoja, nategemea na safari yake. Je, anakwenda kwa ajili ya umra tu au anakwenda kwa ajili ya hija na umra? Kwa hiyo kwa sababu hija ina miezi maalum, lakini umra haina miezi maalum. Sasa ikiwa mtu tayari ameshanuilia, ameshakusudia, ameshalipa malipo yake kamili, kwa hiyo sasa anasubiri safari tu, anasubiri lini aambiwe tunaondoka inshallah biidhnillah. Jambo linalopendezeshwa, bali lilikuwa linafanywa sana jambo hilo na watu wema mpaka leo hii inshallah watu wema wanalifanya, ni kuwajulia hali na kuwaaga watu wanafamilia wake. Anakwenda kuwaaga mmoja baada ya mmoja, wale ambao kwamba atapata wasa wa kuwaaga, lakini kusema kuwaaga wanafamilia wote hawezi kuwamaliza, hawezi kuwamaliza. Lakini wale ambao kwamba anadhania hawa ni aqrabul aqrabin, ni jamaa za karibu zaidi, min akhwalihi wa amamihi wa ammatihi wa khalatihi wa abnaihi wa banatihi, yani jamaa zake, mahalo zake, mashangazi zake, wajomba zake, maami zake, na zile jamaa ambazo kwamba wanaonekana ni jamaa wake wa karibu sana, basi wafuate, nenda ukawaage, ukawaeleze safari wa. Na hii ndio hija. Hija si safari ya ria. Kwa mimi nikienda nikiwaambia wataona kama najionyesha. Usiseme hivyo, waache wao waone wanavyoona. Wewe unaona je? Alibra huna laisa madha yaquluna hum, mazingatio si nini wanasema wao, mazingatio madha anta fi qalbika, nalozingatiwa wewe ndani ya roho yako kuna nini? Unajionyesha kwani? Mimi sijionyeshi, nimeenda kwa nini? Tumeenda tu kuwapa taarifa kwa naenda zangu Maka. Inatosha nia yako, inatosha makusudio yako, kwa sababu Mtume Muhammadin, tumsalieni tena jamani, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika amali yoyote inabainishwa na inawekwa wazi na inawekwa dhahiri shahiri bayana na nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kila mmoja atalipwa kwa kadari na kwa mujibu wa manuizi ambayo kwamba amenuilia. Kwa nia yako ni kuwaaga, nia yako ni kutekeleza sunna, nia yako ni kutekeleza lile ambalo kwamba unadhania litakukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwapa salamu, kuwaambia, kuwaeleza, kuwaaga. Hili ni jambo zuri sana, haipendezi hata kidogo, na haikuwa ni katika sifa ya watu wema. Unachomoka tu vup, unaelekea Maka, nasi mayarifuni, yani Mama yako hajui, baba yako hajui, mkeo hajui, mumeo hajui, mwanao hajui, fulani hajui. Ma hadha alkalam, yani hija si safari ya siri, si picnic ati unakwenda siri au shahrul asal au ile honeymoon kwa unafanya siri watu wasijue wakakufanyia hasadi. Safari ya hija ni safari ambayo kwamba uwaage watu, uzungumze na watu, waambie. Hata kifikiria vya kufikiria, mwache afikirie, kwani yeye ndo anaandika thawabu na dhambi? Anaandika thawabu na dhambi, ametukuka yuko juu ya kila kitu, anatosha na anayajua yaliyomo ndani ya nafsi zetu, kama Qur'an Karim inavyotuthibitishia habari hii pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wa huwa alimun bidhati sudur, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua vyema yaliyomo ndani ya nafsi. Inatosha kilichomo ndani ya nafsi yako. Hivyo watu wema ndivyo walivyokuwa, watu wema hicho ndio kilikuwa kitiba chao, watu wema hivyo ndivyo ilivyokuwa tabia yao. Wanapokusudia kwenda Makka, wanapokusudia kusafiri kwa ajili ya hija na umra, huwaaga jamaa zao. Nimesema pale mwanzo, huwezi ukamaliza jamaa wote, huwezi kuwamaliza, lakini la msingi alal aqal aqrabul aqrabin, wapate wale family, jamaa zile ambazo kwamba jamaa wale ambao ni jamaa wa karibu ukawaaga. Lakini jingine ambalo kwamba vile vile linahamasishwa sana tena, hadha amru mustahab wa inda baadhi alulama yarawna alwujub, yani ni jambo ambalo kwamba limetiliwa msisitizo sana, na katika baadhi ya madhehebu wanaona kuwa ni jambo la wajib, ni jambo la lazima, hususan kwa yule ambaye kwamba anaelekea Makka kwa ajili ya ibada ya haji na umra. Alwasia, lazim taktibu alwasia, lazim takunu alwasia mawjuda, lazima uandike wasia, lazima uache wasia. Bila shaka wasia wa mwanzo, wasia wa awali ni wasia wa kuhusia familia yako, jamaa zako, mumeo, mkeo, wanao, maakhwali zako, makhalati zako, maami zako, maamati zako, ukawahusia mashangazi zako, makhalo zako, mkeo, mumeo, wanao, ukawapa wasia, ukawapa neno la mwisho, akhir kalma, yani ukawapa ile conclusion ya mwisho kabisa ya maisha yako, ukawaeleza wasia wako, wamche Mwenyezi Mungu, wakae karibu, wapendane, wathamini. Jamani, hii ni safari ya umri, huna matarajio ya kurudi tena, wala haina maana ukifika huko ndo utakufa hivyo. Haya mzee, mbona unatuaga hivyo kama unakufa? Ndio Uislamu unavyosema. Safari hii ni safari ambayo kwamba wewe unatakiwa ujisafishe, uwe msafi. Ni safari ambayo kwamba unaianza kabla hujafika huko, unaianza ukiwa katika mji wako. Hey, mbona wasia tena baba tunalizana unatuambia hivyo? Hey, ndio utarudi kweli wewe? Wewe unatekeleza wajibu wako, ukirudi fahuwa almurad, hujarudi fahuwa almurad. Yani yote ni kheri inshallah, yani yote kheri. Kwa unawapa wasia wamche Mwenyezi Mungu, wapendane, wathaminiane, wasigombane, wasizozane. Unawapa wasia wa kheri, wasia wa kuwashajiisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hala vile vile unawaeleza ma alaik wa ma alai wa ma alaik wa ma ala al-akharin, yani unawaeleza yale ambayo kwamba watu pengine watakuwa wanakudai, au utawaeleza yale ambayo kwamba unawadai watu. Na swala la madeni tutakuja kulizungumza insha Allah Taala tukimaliza hili jambo ambalo kwamba ni la pili. La mwanzo kuwaaga, la pili kuacha wasia, la tatu insha Allah tutakuja kuzungumza ma yataallaq an duyuni al-adamiyin, kwa yale madeni ya binadamu. Lakini turudi tena katika hoja yetu ya pili. Kwa unawapa wasia, unawaambia wanangu, mie benki nadaiwa milioni kadha, lakini ndo nalipa kidogo kidogo, yani siwezi kuzilipa zote jumla moja, yani zote kwa pamoja, nalipa kidogo kidogo, ndo makubaliano yangu mimi na benki. Au fulani ananidai, lakini makubaliano yetu inshallah nimlipe baada ya miezi 4 miezi 5, kwa deni hilo vile vile halina haraka. Yani unawapa wasia, unawaeleza kama una wake wawili ulikuwa umemficha mmoja hawamjui, sema sasa. Unaficha utaficha mpaka lini? Na Waswahili wanasema mficha maradhi mwisho huumbuliwa na nini? Huumbuliwa na kifo. Lakini jambo la kuulizana kuwa ni ficha maradhi kifo humuumbua. Hasa kifo kishamuumbua tutamfanya nini? Ndio tayari kashayaficha maradhi na kashakufa. Maana kama ni maradhi ayafichue akiwa mzima, ili tuanze kuyatafutia tiba na kutafutia solution na kutafutia alhal. Lakini maradhi kifo kimemvumbua, kumbe alikuwa na maradhi. Madha nusawilo, kama wanavyosema jamaa wa Saudia, ايش nusawilo, yani tumfanyie nini tena, ndo tayari ameshakufa. Kwa hiyo lazima hapa tuyafichue yote hapo kwamba tulikuwa tumeyaficha hii safari ya kheri. Watu leo wanakwenda Maka hata hawasemi, hata hawazungumzi, hata hawaachi wasia, hawakai na familia zao wakawaeleza. Yani imekuwa ni vurumai, na ndio maana nakuta wakati mwingine kwenye family wapo watu tayari wameshaelekea Maka, lakini familia hawajui. Kwa siku inatokezea nani na nani katika family amekwenda Maka, ma yaarifun. Fulani aliwahi kuwa alhaji hivyo, fulani ni alhaji hivyo, fulani ni alhaji. Watu wanasema fulani aliwahi kwenda Maka, alhaji yule. Kwa sababu gani? Hili swala la hija na swala la umra ni swala ambalo kwamba lina mafungamano makubwa sana na familia zetu. Kwa hiyo wanatakiwa waache wasia. Jambo jinginelo, kusema kweli, madeni yanatakiwa mtu ayalipe madeni yake. Yale madeni ambayo kwamba yanatakiwa yalipwe ni yale madeni ambayo kwamba ni ya haraka.
Ni yale madeni ya haraka, kwa maana ni yale madeni ambayo si madeni ya kucheleweshwa, si madeni ambayo kwamba yana makubaliano kuwa ya kuchelewa. Kwa mfano hija insha Allahu taala mwaka huu 2027 insha Allah itaanza kuanzia mwezi wa 5. Kwa hiyo kuna mtu ana madeni anadaiwa mwezi wa 4 anatakiwa alipe, mwingine mwezi wa 3 anatakiwa alipe, mwingine mwezi wa 5 anatakiwa alipe. Kwa hiyo huyu haruhusiwi kwenda Maka mpaka ahakikishe madeni kayalipa. Hivyo yule ambaye kwamba ana madeni kabla ya safari, madeni yake yako nyuma, manake yeye anaondoka mwezi wa 5, yani kuanzia mwezi wa 5 ndio mahujaji wataanza kuondoka mwezi wa 5 2027 ndio watu wataanza kufunga safari ya kuelekea Maka kwa ajili ya utekelezaji wa ibada ya haji. Kwa wale wenye madeni, mfano deni la mwezi huo wa 5, deni la mwezi wa 4, madeni yale ambayo kwamba yanadaiwa ya nyuma yake hapa chini hapa, anatakiwa ayalipe kwanza, alafu tena ndo aangalie uwezo anao wa kwenda Maka aende. Kama hana uwezo basi atakwenda inshallah kipindi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtangulizia, kwa sababu deni linatangulizwa mbele, kwa sababu deni linapewa kipaumbele, kwa sababu deni linatakiwa lilipwe kwanza. Mtume Muhammadin, tumsalieni tena sote kwa pamoja. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kana la yusalli ala almayiti wa alayhi dain, alikuwa hamsalii maiti ambaye kwamba ana deni anadaiwa. Na ndio maana kila maiti ilipokuwa inaletwa katika msikiti alikuwa anauliza swali hilo moja la msingi sana, ala sahibkum dain, huyu jamaa hadaiwi? Huyu jamaa yenu, rafiki yenu, mwenzenu hana deni? Fa in qila lahu dain la yusalli wa inma yaqulu li ashabihi, akiambiwa huyu ana deni anadaiwa hamswalii, bali anawaambia masahaba sallu ala sahibkum, msalieni nyie. Hajakataza asiswaliwe, isipokuwa yeye hataki tu kumsalia mtu mwenye deni, sababu deni ni jambo zito, jambo kubwa. Fa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema inna nafsa almu'min mu'allaqa bidainihi, mtu siku ya kiyama atatundikwa kwa deni ambalo kwamba anadaiwa. Si jambo zuri kukopa kopa kila wakati. Mtu hakopi isipokuwa fi halati dharura wa shida, katika hali ya dharura na shida iliyokuwa kubwa sana. Lakini itakapokuwa mtu ana tabia kila wakati nkopeshe nipe, nkopeshe nipe, mara kwenye grupu lile, mara kwenye kikundi kile kakopa, mara kikundi hiki kakopa, hii si katika tabia ya waumini, bali Waswahili zamani washasema kuwa mikopo huleta umaskini, mikopo huleta unyonge, akopaye huwa mnyonge. Na ndio maana vile vile Waswahili walipotuambia mazungumzo hayo, vile vile walituambia tena kuwa kukopa furaha au kukopa harusi kulipa matanga. Hii ni kwa watu ambao kwamba wanakopa pasi dharura. Yani pasi dharura, anayekopa bila shaka dharura anayo, lakini pasi dharura ni pasi jambo la lazima. Ukope katika jambo ambalo kwamba huna jinsi, huna budi, lakini jambo ambalo kwamba halina msingi, alafu tena mtu anaingia katika mikopo, hili ni jambo ambalo kwamba halipendezi hata kidogo kusema kweli. Hivyo madeni hayo ambayo kwamba ni madeni ya haraka, madeni ambayo kwamba yapo kama hivyo tulivyozungumza, yanatakiwa yaharakizwe kulipwa. Ama yale madeni ya muda mrefu, kwa mfano mtu anaondoka mwezi wa 5, anadaiwa sijui mwezi wa 6 alipe, au mwezi wa 10 au miaka ya mbele, madeni yale ambayo kwamba ya kucheleweshwa yale hayana, yale mtu anaweza akaenda Maka kuhiji, kisha akirudi mwenyewe analiendeleza deni lake kidogo kidogo kama walivyokubaliana na yule ambaye kwamba amemkopesha. Ama yule ambaye kwamba deni lake ni la chap chap, la papo hapo, la haraka haraka, ni lazima ulilipe deni hilo, na kama uwezo wa kulilipa hunalo, basi muombe ruhusa akuruhusu uelekee Maka kwa ajili ya utekelezaji ibada ya haji. Akikuruhusu nenda, ikiwa hajakuruhusu mlipe deni lake, kwa sababu madeni yanatangulizwa mbele kabla ya jambo lolote. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala alotukuka, alojua kila kitu, atupombe mrefu wenye kheri na sisi na familia zetu inshallah. Ya Rabbi, tukunjulie milango ya kheri na baraka ili tuweze kutekeleza ibada ya haji na umra. Tuonane kwenye vipindi vinavyoendelea. Shukran sana.